Ya changamoto inayowakabili wajasiriamali wakati wa kuanzisha biashara ni kukadiria mtaji unaohitajika. Video hii inaeleza jinsi ya kukadiria mtaji wa biashara ya viatu. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu kuhusu mtaji wa biashara ya viatu. Mtaji wa biashara ni fedha inayohitajika kwa ajili ya kukidhi mambo makuu matatu. Kwanza ni fedha ya kuanzisha biashara ya viatu, pili ni fedha ya kuendesha biashara ya viatu, na tatu ni fedha kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali vinavyohusiana na biashara ya viatu. Sasa hebu tuangalie fedha ya kuanzisha biashara ya viatu. Fedha ya kuanzisha biashara ya viatu ni pamoja na gharama za usajili wa biashara ya viatu, malipo ya leseni na vibali mbalimbali, malipo ya awali ya pango la sehemu ya kufanyia biashara ya viatu, malipo ya awali ya kodi kama zipo, gharama za usafiri, gharama za kutengeneza nembo, mihuri, karatasi na vifaa mbalimbali vinavyohusiana na uanzishaji wa biashara. Pia tuangalie fedha ya kuendesha biashara ya viatu. Fedha za kuendesha biashara ya viatu ni pamoja na malipo ya bili za maji, simu, umeme kuhusiana na biashara ya viatu, ile sehemu unapofanyia biashara, manunuzi ya bidhaa za viatu, viatu vyote ambavyo utauzia wateja, gharama zake za kununua. Kuna malipo ya usafiri utakapokuwa unasafiri hapa na pale. Kuna malipo ya usafi, kuna malipo ya ukarabati wa vifaa mbalimbali vikiharibika, kuna malipo ya ulinzi wa sehemu unapofanyia biashara, malipo ya gharama za vifungashio utakapofungia wateja bidhaa za viatu, malipo ya bima na kadhalika. Fedha ya manunuzi ya vifaa mbalimbali kuhusiana na biashara ya viatu. Fedha za manunuzi ya vifaa, lakini furniture na vitu hata kama ikiwezekana pikipiki, magari na kadhalika. Hapa ni kwa inategemea na ukubwa wa biashara yako. Unaweza ukaamua kununua bajaji au kununua pikipiki au hata gari kwa ajili ya kuchukulia mizigo na kadhalika. Lakini kuna vifaa vya kutendea kazi kama vile kompyuta, inawezekana ukawa na printer, simu na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna swala la furniture kama vile meza, viti, makabati na kadhalika. Hebu tuangalie makisio ya mtaji wa biashara ya viatu. Ili kufahamu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara ya viatu, nimetengeneza mfano ambao ni kama unavyoonekana kwenye video. Karibu kuangalia huo mfano. Kwenye makadirio ya mtaji wa biashara ya viatu tumejaribu kuweka hapo pango la sehemu ya biashara kwa miezi 3, lakini kuna gharama za usafiri, za usajili BRELA, kuna leseni, manunuzi ya viatu, mishahara ya wafanyakazi, malipo ya bili za umeme, makabati, kutengeneza frame za duka, ununuzi wa mafeni, gharama za usafiri, gharama za ukarabati, ulinzi na kadhalika. Haya ni makisio tu. Inawezekana yakawa ni makubwa au yakawa madogo kutegemea na wewe unachofanya. Sasa kwa hapa tumeweka jumla ya mtaji unakuja kama kwenye 4,075,000. Tumefika mwisho wa video yetu inayohusu kukadiria mtaji wa biashara ya viatu. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.